Siku yao ya Simba Day, lakini mpaka sasa hivi bado hawajapata matokeo kwa timu zote mbili kati ya Simba na TP Mazembe ambao walialikwa kwenye mechi ya leo ya Simba Day. Mambo vipi mama?
Safi safi.
Niambie, unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Sia Mosha.
Aha. Ni kitu gani kimekufurahisha leo na lakini pia bado hamjapata matokeo?
Kinachonifurahisha ni kwamba wanaonekana Simba kwa kweli timu imekomaa sasa hivi. Kushindana na timu kubwa kama TP Mazembe inaonekana kama wametoshana nguvu sasa hivi, kwa hiyo tuko vizuri.
Aha. Yanga unawaambia nini wako Nigeria na pia wameshafungwa goli moja tayari na Rivers United?
Watufuatilie. Waendelee kutufuatilia sisi.
Lakini hamjavunja rekodi na nyinyi mmetoka sare japokuwa wao walifungwa siku yao ya mwananchi.
Bado muda hujaisha, tulie.
Kwa hiyo unawaambia
Na Yanga? Watufuatilie. Wao chachi shaisha, kwa hiyo tufuatilie sisi kinachoendelea.
Haina shida, haina shida. Haina shida. Tuko tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Simba. Habari yako mama?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Christina.
Ni kitu gani kimekufurahisha leo kwenye Simba Day ambayo imemalizika?
Hapa una shida gani kwa Sema nikusikie.
Fresh, niambie. Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Almasi.
Umekuja kuiangalia Simba Day hapa.
Kama kawaida.
Ni kitu gani umeenjoy leo?
Kitu nilichoendewa ni kuangalia wachezaji kwanza, ni quality players. Of course ukimwangalia kama Pape Ousmane Sakho, mshanaelewa, yule ni Msenegali ambaye ametimia. Mwingine unamwangalia kama mtu kama Peter Banda, umeelewa? Yule ni quality players, umeelewa? Ametoka kwenye klabu ambayo inacheza UEFA, Sheriff nadhani unaijua, si ndivyo? Kingine, sawa, kuna beki ambaye ni mstaarabu zaidi pale, anaitwa Enoki Inonga Baka, unamjua yule? Ni Mkongomani kutoka DC Motema Pembe Darling Club. Umeelewa vizuri? Tuko vizuri.
Wanasema
Wape salamu utopolo. Moto waliochezea wameuona. Ushanielewa vizuri? Sisi hatumwangalii mtu, tunapiga pale pale palipobakia.
Wanasema mjavunja rekodi na nyinyi pia mmetoka sare hapa.
Asante. Rekodi? This is celebration. Hii ni kama tamasha ndugu yangu. Umeelewa? Lakini wao walichokifanya ile ni Champions League. Wamekosea. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kingine
Kingine ni kitu gani ambacho unawaambia Yanga wakiwa wanarudi nyumbani sasa wanaaga mashindano kabisa?
waache lopolopo, wawekeze mpira uwanjani, umeelewa? Wawekeze mpira wapi? Uwanjani, waache lopolopo. Unapowekeza kwenye propaganda yatakuja kukulipa propaganda hiyo hiyo. Umeelewa? Lakini Simba wana invest kwenye pichi. That's why ndio maana matokeo yake yanakuwa quality. Leo hivi Haji Manara amesajiliwa. Hivi unaweza kuniambia Haji Manara alishawahi kucheza namba ngapi?
Yes, msemaji pale anahamasisha timu na morali na
Msemaji so what? Kwenye vilabu vikubwa kama National Ahly ushamwona kuna msemaji? Esperance de Tunis ushamwona mchezaji?
huo ni mfumo tu ambao
Mamelodi Sundowns Masandawana ushamwona msemaji? Ni nonsense. Simba tunaenda vizuri. Umeelewa ndugu yangu?
Chama ametoka, Luiz ametoka na mmefanya usajili mkubwa sana kwenye Simba Day hii ya leo.
Hebu niache. Gai, Simba kuna watu. Umeelewa? Simba kuna watu ambao ni professionalism.
Sawa, sawa zile nafasi ambazo zimetoka.
Ushakumwona Sadio Kanouté?
Sawa sawa, nisubiri.
Ushakumwona Pape Ousmane Sakho? Duncan Nyoni Monster, unamjua? Leave at me. Asante.
Nisikilize basi, nisikilize mimi nakuuliza swali hapa.
Asante.
Nisikilize nakuuliza swali hapa. Mmemtoa Chama, mmemtoa Luiz, mmemleta Banda na wengine. Kile ambacho mmekitoa ndio hiki ambacho mmekiingiza.
Yeah, of course, wale ni wachezaji wenye ubora hali ya juu. Hakuna mtu ambaye anaweza kadoubt. Alafu Simba haisajili kwa sababu magazeti yanasema. Eti Mwanaspoti linasema hivi. No, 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 no. Brother, we cannot run in that way. Yaani hatuwezi kutembea kwa njia hiyo. Umeelewa vizuri? Sisi tunasajili kutokana na mahitaji yetu na mahitaji ya kocha. Sio unasajili eti kwa sababu fulani ameniandikia. So what? Kwani yeye ndo atakayecheza? Yeye ndo anayefund club?
Wanasema kuna wengine wa mchongo.
Mchongo? Mchongo kama yupi? Tell me, mchongo kama mchezaji gani?
Wamesema tu yani waangalia angalia upande wa pili wamesema kwamba mbona kama ni wale wale.
Uwe kama yupi sasa?
Sasa hao ambao wanasema
Hivi nikuulize kitu kimoja. Kama sisi tuna wachezaji wabovu. Hivi nataka nikutolee mfano. Florent Ibenge alikuwa ni mchezaji wa Sportivo Associé de Vita Club. Umeelewa vizuri? Alikuwa pale miaka mingi. Amenunuliwa na RS Berkane. Ameenda kule, ameanza kusajili. Katika kusajili akaita wachezaji hawa Tuisila Kisinda pamoja na Triple C mwamba wa Lusaka. Kwa nini hakuwaita hao akina Fistoni Kalala Mayele? Kwa nini hakumuita mtu kama Enoch Inonga Baka? Kwa nini hakumuita mtu kama leo hivi tunazungumza kama Litombo? Kwa nini hakuwaita? Kuna wachezaji, kuna makapi. Asante.
haina shida. Tuko na brother mwingine hapa, tuko na brother mwingine hapa.
Mambo vipi? Mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Umeiona Simba yako?
Simba iko Simba iko vizuri.
Simba mpya. Iko vizuri sehemu gani baada ya mabadiliko?
Simba iko vizuri kila idara. Kuanzia viungo, winga, yani tuko vizuri kabisa.
Injini tuliotoa ndo tulizoingiza?
Kabisa, yani ni zaidi. Si umeona mtoto Kanuti yule?
Kwa mfano, tuseme tu ukweli, tuseme tu ukweli. Tuseme tuzungumze bila kishabiki na nini na nini. Ukiangalia Peter Banda na wengine ambao wapo na wengine ambao waliotoka. Ni kile tulichokitoa ndo hichi ambacho tunakiona.
Of course timu inaposajiliwa au inapotoa wachezaji, uwezo ukapata kitu kile kile kwa muda ule labda uliotarajia. Sawa? Kwa hiyo lazima timu icheze katika mfumo, na naamini hawa wachezaji waliosajiliwa watakuja kuwa zaidi ya wale walioondoka.
Walioondoka. Kwa mipango ipi?
Yaani mimi ninachosemea mimi kwamba naikubali sana Simba, sawa? Na naikubali sana Simba, si ndio? Tumesajili na tunafanya vizuri tofauti na wenzetu majirani upande wa pili. Tumetoa kitu kizuri na tumeingiza kizuri, hatuna pressure.
Unasema wao kule wameambiwa wana corona, kuna baadhi ya wachezaji wao ambao ni key players wameambiwa kwamba wana corona na ndio maana pengine matokeo yameweza kutokea kule Nigeria.
Hiyo shauri yao wenyewe, kwa sababu wao kama ni figisu wameanza wao na waona wameenda kumaliza. Sisi mwakani hatuwabebi tena. Sisi tunajipanga tena kwa ajili ya kwenda kuwanyosha huko Al Ahly na wengine.
Kwenye ligi unawaambia nini?
Kwenye ligi huku sisi kombe letu kwa mara ya 5 mfululizo.
Haina shida. Mambo vipi mama?
Safi.
Simba yako hiyo? Hiyo hiyo. Umeiona hiyo?
Nimeiona hiyo.
Umeionaje?
Simba nzuri, tumesajili wachezaji wazuri, tunashukuru Mungu.
Aha, ni mchezaji gani ambaye amekuvutia sana leo? Mmecheza na Mazembe na mmetoka suluhu bila kufungana.
Mchezaji alionivutia Shabalala.
Shabalala. Bwana, umesikia matokeo ya Nigeria?
Yes, Simba nimeiona, Simba nimeiona.
Una lipi la kuambia?
Simba kifupi wamejitahidi sana kucheza mpira, sema ndio hivyo tu, tumepambana, tumejitahidi. Sema ndio hivyo, mpira na matokeo matatu, sare, kushinda ama draw.
Haina noma. Fresh mwanangu, nishamaliza, nimeanza muda hapa mwanangu.